Course zimebaki siku chache kuelekea msimu wa Valentine Day na ni kila mwaka tarehe 14 mwezi wa pili. This time around ni mwaka 2020. So niko mtaa, niko Vingunguti kuweza kupiga story na washikaji ambao wanafahamu waizungumziaje bwana Valentine Day kwa wao, wanaichukuliaje, lakini pia wanaipokeaje, na pia watatuma salamu zao mbili tatu kwenda kwa watu ambao wanawapenda. Mimi ndio Yusuf Wali, nyuma kamera ni Tony, au sio? Hii ni Cheni TV, subscribe kwa kwanza kupata more updates, more notification tuenzetu.
Kwa upande wangu mimi nikisikia neno Valentine waga namkumbuka sana mama yangu, kwa sababu wa kwanza kuonyesha upendo katika maisha yangu mpaka hapa nilipofikia.
Kwa upande wangu mimi bwana, kwa sababu kama mimi hapa nilipo niko single boy.
Mwana amesema yuko single boy na msimu wa Valentine ndo kama huu hapa, inakuwaje sasa?
Kama atatokea mtu wote au sio kunithamini fresh na enjoy. Akitokea kunithamini fresh na enjoy.
Kabisa.
Yeah.
Mimi bwana, kwa jina kwanza naitwa Isa Kide. Natokea hapa hapa Kazi Kazi. Mimi kwanza ikija Valentine Day. Kwanza kama Valentine Day mimi bwana namkumbuka mtoto wangu. Kwa sababu ni mtoto wangu wa kwanza. Ni mtoto wangu pekee. Kwanza shukrani ziende kwake mwanangu na Isamu.
Valentine Day nachojua mimi kwamba unaweza ukamkumbuka mtoto umpendaye, haijalishi kwamba mzazi, mama, mtoto, rafiki. Kwa mimi yoyote ambaye siku hiyo akinijia akilini kwangu namkumbuka. Kwa mimi kwangu ipo hivyo.
Lakini hii huwaga mara nyingi special sana kwa watu ambao wanapendana, labda wapenzi.
Kwa kama atakuwepo mpenzi wa kumkumbuka nitamkumbuka.
Kwa hiyo it means hauna.
Mimi sina.
Kweli?
Kweli.
Na wewe pia upo tayari kwa mtu ambaye atakayejitolea?
Lakini asiwe mwanaume.
Mambo vipi mzee?
Da, dua ba mdogo.
Mwanangu umesizi sana. Shida nini?
Angalia draft hapa, uje kuna vibonde wangu hapa ndo anti hasira.
Unamkumbuka nani siku ya Valentine Day? Au Valentine Day, Valentine unaijuaje?
Valentine Day kama Valentine Day mimi naona ni siku ya kupendana kwa Tanzania wote duniani. Yaani ukishashika ishara ya upendo tu ujue ni Valentine Day. Ni kwa raia wote wa Tanzania. Ukijiona Mtanzania basi nakuhusu Valentine Day. Kwenye Valentine Day nakumbuka vitu vingi sana. Nimepotelewa na mama yangu, nimepotelewa na baba yangu, nimepotelewa na mwanangu, nimepotelewa na mwanangu na dadangu na dadangu. Kwa nami kama wangekuwepo watu hapo hai na mimi ningewafuata neno pamoja tushiriki Valentine Day tujue tunaishi nao vipi. Niko tu kikubwa, sina makubwa zaidi babangu.
Hivi Valentine Day ina namba ngapi?
Valentine Day kuna namba 1 kwa kushiriki upendo. Kuna namba 2 kwa kuwatembelea jamaa zako, yani kutokana na kushia ni upendo, lakini upo katika dhati. Namba 2 ingekuwa namba 1 basi ungekuwa na ukaribu, michongo yote mngefanya pamoja kwa Valentine Day. Namba 3 basi kufanya surprise tuna jamaa zako, mama umepita pale, umepita pale nini. Ndio hivyo, sijui kwa wenzangu wanajua vipi.
Nasemaje kiongozi?
Safi.
Fresh.
Kwa upande wako imekaa vipi sasa?
Upande wangu mimi imekuwa kwa baba yangu ndo sana yani.
Mzee, wote mko single hapa mnajua?
Mpenzi naye lakini mpenzi wenyewe kaniuzi, nimemwacha chole huko.
Au mkumbuki? Hamkumbuki kabisa.
Mpenzi bwana da kaniuzi makubwa sana, sina kumfikiria.
Sasa una lipi la kumwambia, una lipi la kumwambia mpenzi wako ambaye umeachana naye huyo?
Yaani huyo nilikuwa namshukuria Mungu tu ili huko anapoishi aishi vizuri na huyo ambaye anompenda kabla ya mimi. Namshukuru Mungu kwa hayo alonikuta.
Oh, niko na mkurugenzi hapa. Hapo ndo kwenyewe. Mambo vipi?
Bwana fresh bwana. Mimi kwanza kabla ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia pumzi mpaka hivi sasa napumua na mpaka nimeonana na wewe. Yaani ile hamna maneno yani.
Tuambie washikaji pale, mtu ambie Valentine Day huwa unakumbuka kitu gani?
Bwana, mimi ninachokumbuka kikubwa zaidi kwamba kwanza nawakumbuka wazazi wangu, alafu pili namkumbuka mpenzi wangu mmoja ambaye alinitenda,
Sawa hapo. Hebu tuhadisie kidogo, ilikuwaje kuwaje akakutenda? Hebu tuambie kidogo tu bwana, watu tufahamu kidogo.
kwa sababu kuna kitu kimoja bwana, mapenzi hayalazimishwi. Alafu mapenzi huwaga kuna kitu kimoja kipo kwamba mapenzi huwaga unampenda yule ambaye anayekupenda.
Mbona kucheka? Mbona mcheka mwenzako? Tuendelee mwanangu, jamaa anakucheka sana wewe.
Bwana, Messi najua siku zote mtu anayezungumza ule ukweli huwaga lazima kuna mwingine atacheka, mwingine atachukulia ndo ule uasilia. Sasa mimi huyo aniumizi kichwa. Umeona?
Tuhadisie kwa ufupi sasa.
Ehe, kwa ufupi kwamba ule du mimi nilimkubali vibaya.
Umeona? Alafu mimi nilijua kwamba kwake ndo nimefika, yani hakuna mwingine. Umeona? Lakini mwisho wa siku pale unapopategemea kweli pamekuja baadaye pameanguka. Umeona? Sasa kama pameanguka haina budi. Umeona? Sawa, aliniumiza lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu. Sasa hivi nimeshasahau tena, sipo naye. Ndo
Sasa hivi uko na mwingine sasa hivi.
sasa hivi niko single kwanza kwa sababu nilishatendwa. Kwanza ngoja kwanza nitulie tu.
Unamcheka mwenzako?
Ah, jamaa huyo aliyemkuta sasa kama amenikuta mimi, jue ndo anavyoongea, jue naamua kufurahi yani, naona wanawake wote ndo wale wale tu.
Wale wale. Na wewe kidogo.
Ah, mimi kidogo nimetendwa lakini sitaki tena kurudia tena nyuma mambo kama hayo. Ndio maana sasa mimi nimetulia, nipo single. Ila akitokea tu kama kawaida.
Umeona wengine hatujagusia mapenzi kwa sababu tumetendwa, kwa sababu ndio maana tunaona hiyo Valentine Day sitatuchanganya tu. Yes, unajua. So kama hatuna labda hatuna wapenzi, hata kama tukiwawishi siku kama hiyo, atakuja tena kunichanganya tu. Si unajua? Bora tuwakumbuke wanetu, nini familia zetu, yani sio kesi. Ndio hivyo.
Lava Boy kisha kwa mteja mapenzi jana.
Ameelewa?
Kashalewa.
Nakumbuka mme wangu hayupo kwa sasa.
Mwingine
Kingine wazazi wangu, siku kama ya leo mama yangu alifariki
kama leo.
kama ya leo.
Penzi wewe.
Penzi ninayo.
Unaye?
Nayo.
Jamaa amewapita bana huyu. Huyu Valentine Day itakuwa yuko vizuri huyu. Nyinyi wote mpo masingo.
Baba mpenzi ninaye bwana.
Penzi mke.
Na mpenzi sio mke.
Unamwambiaje? Unampa salamu gani? Una kitu gani cha kumwishi? Kitu gani ambacho unakipenda kwake? Kitu gani ambacho unakikumbuka kwake?
Yaani mpenzi wangu mimi cha kumwambia cha zaidi, nampenda sana kutokana na mambo amenifanyia, sababu amenizalia mtoto. Kwa hiyo nimefurahi kwa jambo ambalo amenifanyia. Kwa namwombea maisha marefu kwa Mwenyezi Mungu yani.
Unamwahidi kitu gani kesho kutwa hapo katika msimu wa Valentine Day?
Yaani kwa kesho kutwa panapo majaliwa namwahidi kumuonesha upendo kutoka kwangu mimi sasa kama alivyonionyesha yeye.
Pale unamwahidi nini?
Namwahidi
Unalingishia wana hapo wote masingo.
Siwalikishii, nawaambia na wao baada ya kufanya nini watafuta wapenzi wawapende na wenyewe wapende.
Hawa wana wivu sana.
Ya.
Wanakuonea wivu wewe.
Inawezekana. Inawezekana.
Oa, usiku mrefu wanangu, jamaa yuko vizuri huyu.
Inawezekana kaa hivyo yani. Mimi nimesoma, sijasoma vile nimesoma bwana.
Oh, tunafunga session hapa. Kitu ambacho nimekigundua hapa, washikaji wengi ambao naona hapa ni masingle boy. Mwenye mpenzi ni mmoja tu. Lakini huyu jamaa ndo kaumiza sana hapo, naambia mwenyewe kaumiza sana na hatamani tena mapenzi.
Bila shaka.
Bila shaka.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Subscribe YouTube channel yetu Cheni TV, lakini bila kusahau kapakua application yetu kupita Play Store kwa kwanza kabisa kupata more updates, more notification. Tony ndio ambaye ameshika kamera, yuko nyuma ya kamera pale na kuamatisha kinoma noma. Book na MC Dr. Cheni kwa ajili ya kuchezesha shughuli yako ikawa vizuri sana. Wako washikaji wa picha, sherehe yako watakupiga picha kali, video kali pia zikawa vizuri sana. Mimi sina la zaidi. Oa. Unataka kumalizia?
Kumalizia. Labda kama vipi yani nimalizie jina, nimalizie yani ile. Jina langu.
Sherukani, Sherukani.
Yeah.
Anaimba, imba kidogo.
Amna, mimi sio msanii wa kuimba.
Unaimba nini?
Ngoja kwanza nijitambulishe kidogo. Kwa jina naitwa Ramadhani Isa Musa Mchoya, jina langu la sanaa ambalo linanipa ugali Bongo Movie, natumia Mchoya Kani. Mchoya Kani.
Kwa hiyo unaigiza?
Mimi ni msanii special wa Vingunguti.
Hatari. Sasa mimi nataka tufanye kitu kimoja. Fanya kama umemfumania mshikaji huyu hapa. Njoo mwanangu tuigize kidogo hapa. Kama umemfumania na mke wako.
Huyu.
Twende cut action.
Sikia nikwambie ndugu yangu, mambo unaniletea na vitu ambavyo unavyonifanyia. Mimi ni mtu mmoja mbaya sana jue. Napobadilika, umenielewa? Sio unacheka cheka ndugu yangu jue. Mke anauma. Tena mke anauma sana ndugu yangu nakwambia jue.
Basi
Wewe unajua thamani ya mke? Unajua thamani ya mke?
Basi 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 basi. Tumemaliza, tumemaliza, tumemaliza.